It doesn't stop me kusema.
Do you think he was a good leader?
I think he was a good leader. I think he had his weaknesses like everybody else had his weaknesses. I think he tried the best he possibly could to bring Zanzibar together. And he tried the best he possibly could to stop discrimination in Zanzibar against Wapemba, okay, within government circles. He tried to build the infrastructure in Zanzibar. The other thing he did, which I'm very proud of him of, is Mwafaka and the introduction ya GNU and the amendment, 10th Amendment of the Constitution of Zanzibar. Lakini one of the most important things I think he did ni 2004 serikali yake ilipeleka mswada Baraza la Wawakilishi. Unajua hizi non-bailable offenses, kwamba ukisha kupigwa money laundering sijui hupati dhamana.
Dhamana.
Unajua Zanzibar hiyo kaiondosha babangu kabisa 2004.
Ulimshauri?
Tulikuwa tumezungumza naye sana kuhusu freedom za watu na dhamana, kwamba dhamana inachukuliwa, hizi offenses zilizokuwa zinaondolewa, dhamana inaondolewa, zinatumika kisiasa na hakuna haja. Lakini mshauri wake mkubwa alikuwa Othman.
Othman?
Othman Masoud. Ndio alikuwa baadaye alikuja akawa DPP. Ndio alikuwa mshauri wake mkubwa kwenye sheria, na hiyo aliondoa kabisa 2004. Ndio maana unakuta kwamba masheikh si waliletwa huku, masheikh wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar wangepata dhamana. So that is the thing that I'm most, most proud of him for. Kwa sababu it allows Wazanzibari freedom.
Okay.
Ukishakuweza kumchukua mtu ukamweka ndani bila ya kesi yake kusikilizwa, unamfunga mtu unfairly.